Na kukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu. Tuna ujumbe unaosema mamlaka ya Mungu katika kinywa, ikiwa ni kipindi chetu cha pili. Leo tunaenda kwenye kitabu kile cha Isaya 54 na mstari wa 17. Mamlaka ya Mungu katika kinywa, ikiwa ni kipindi chetu cha pili. Tuangalia leo Isaya 54 mstari wa 17. Biblia inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa ni kipengele kinachojitegemea. Kipengele cha pili, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahukumu kuwa mkosa, ni kipengele cha pili. Lakini kipengele cha tatu kinajumuisha kwamba huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki wanaotoka kwangu mimi, asema Bwana. Sasa hapa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Changamoto nyingi ambayo inatukuta sisi huwa tunaangalia tu silaha imefanyika, lakini hatuangalie upande wa pili kwamba Mungu amezuiaje matokeo ya silaha yasitokee, amezuiaje udhihirisho hiyo silaha. Kufanyika silaha sio tatizo. Kitu cha msingi ni Mungu anazuia matokeo ya silaha. Kwa mfano, mtu amekuja ameleta silaha ya kukutukana, hiyo ni silaha, lakini uvumilivu wako na kutokurudishia, tayari silaha imefanyika, lakini makusudi ya silaha yamefeli. Ilikuwa utukano kwa ziko ingia mwilini na urudishie. Umenyamaza, akamwambia Mungu akusema na hujui litendalo, tayari umeshinda hiyo silaha. Lakini kuna vitu vingine vinatokea ambavyo vinaonekana kama vimeleta madhara kwa jinsi ya mwili, lakini Mungu kwa jinsi ya rohoni anazuia kusudi la silaha lisitimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni mamlaka ya kiungu ametoa kwetu kama watumishi wake, kwamba kila silaha hata kama imefanyika, Mungu anachoangalia hiyo silaha si tu kwamba imefanyika, lakini isifanikiwe, isilete matokeo ya silaha kufanyika. Kwa hiyo usihangaike silaha imefanyika, hangaika kuona makusudi ya silaha hayajatokea. Hii itakupa kukua kiroho, lakini itakupa kuona nafasi ya Mungu katikati ya vita, namna gani Mungu wakati mwingine anaruhusu silaha ifanyike, lakini anasimama kuzuia matokeo ya silaha kufanyika yasitokee. Pointi ya pili nasema, na kila ulimi utakaoinuka juu katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Hii ni pointi ya pili muhimu sana mfululizo wa masomo yetu. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako, juu yangu katika hukumu, nitahukumu kuwa mkosa. Sasa hii ni mamlaka kubwa ya kimungu tumebebesha kwenye vinywa vyetu, tumebebesha kwenye matamko yetu, kwamba kila ulimi unainuka kukuhukumu, limetamkwa neno la kukuapiza kukuhukumu, una mamlaka ya kutengua hilo tamko lisileta matokeo ya rohoni na ya mwilini. Imetamkwa laana, Biblia inasema kwamba laana sio sababu haimpigi mtu. Kama mtu amekulaani lakini hakuna sababu ya msingi ya kukulaani, una mamlaka kutengua hiyo laana isikupate. Mtu amefanya jambo lolote la kukushtaki kwa uongo, aidha ni mahakamani au katikati ya familia, huna mamlaka ya kusimama na kutamka neno kwa mamlaka ya Mungu kwenye kinywa chako, ukahukumu mkosa hilo tamko na hukumu ukashinda. Wako watu wanaweza kashitakiwa kwa uongo, Lakini ukijua mamlaka ya Mungu iko juu ya mahakama, iko juu ya hakimu, ipo juu ya jaji, unasimama katika ulimwengu wa roho, wala husemi watu wakasikia ukisema, Mungu, hii hukumu, kuna tamko limetolewa juu yangu, nimeshtakiwa kwa uongo, najua wamekuja mashtaka uongo, wanajua. Umesimama mbele za Mungu wako rohoni, kwenye chumba cha ndani, hakuna asikiaye. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ulimosema juu kwenye hukumu na hukumu kuwa makosa, na hukumu makosa. Umehukumu, umemaliza, umenyamaza kimya. Utashangaa unaingia kwenye kesi ile ile iliyokuwa mbaya, lakini unaingia pale unashangaa wale waliokuwa kinyume chako wanakuwa upande wako na unaipata haki, hata kama watu wamelipwa rushwa, watu wamepewa rushwa za kutosha, lakini kwa sababu umesimama, umeitambua mamlaka ya kimungu iliyo kwenye kinywa chako, umehukumu mashahidi wa uongo kama wamekosea, umehukumu na hata mwendesha mashtaka aliyepewa rushwa, umehukumu kwa kinywa, kwa imani katika maombi. Maana kwamba siku unaenda mahakamani unatoka na ushindi. Kwa nini? Umemaliza kesi kabla kesi haijamalizika kule, unamaliza rohoni, alafu mwilini ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki wanaotoka kwangu, asema Bwana. Sasa mamlaka kwenye kinywa haipo kwa kila mtu, bali ipo, ni huu ni urithi. Wewe ni mzazi, hawezi akaja mtoto ajaje kama nimekuja kutaka urithi kwenye nyumba hii. Sisi kama watumishi wa Bwana nasema huu ni urithi wa watumishi. Sema huo hicho kinachotamkwa hapo, hizo ahadi mbili, huo ni urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni haki yako ya msingi, ni urithi wako na haki yako, kwamba usipotumia ni kama kipo itakuwa stop mpaka ujue kwamba mamlaka ninayo, na ukasimama ukahukumu na vikatokea. Na hukumu katika ulimwengu wa roho, matokeo yanakuja ulimwengu wa mwili. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaiamini mamlaka katika kinywa iliyotupa kama urithi na haki yetu iliyotoka kwako, e Bwana wa majeshi, inasimama e Baba, kila silaha ambayo imefanyika kwa watoto wako na kwa watumishi wako, silaha yote iliyofanyika e Bwana, hiyo silaha natamka kwa jina la Yesu ya kwamba hiyo silaha haitafanikiwa. Haijalishi silaha imefanyika katika mazingira gani, haijalishi imetengenezwa mashahidi, haijalishi kwa picha ya nyama na damu, oh, hakuna ushindi. Haijalishi kwa picha ya nyama na damu, hakuna matokeo. Lakini nasimama na tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Silaha iliyofanyika kwenye kazi, iliyofanyika kwenye mahusiano, iliyofanyika kwa watoto wako, iliyofanyika kwenye afya yako, leo natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba hiyo silaha haitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kila ulimi uliosema juu katika hukumu, leo na hukumu kwa mkosa katika jina la Yesu. Ulimi wote uliosema juu yako uliohukumu kwa namna yote, iko ameteza mashahidi wa uongo, ametengeneza mifumo mbalimbali, ametengeneza vitu mbalimbali. Oh, nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, ina hukumu mkosa huo ulimi, ina hukumu mkosa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi imesimamishwa nini, haijalishi kimefanyika nini, haijalishi kuna uharibifu gani. Oh, ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, ina hukumu huu ulimi ambao umesimama katika hukumu. Iko imepewa kesi ya bandia, ni kesi ya kutengenezwa, mashahidi wa kutengenezwa na wamepewa rushwa. Iko rushwa imesambazwa hapo ili ukose haki yako. Oh, natangaza kwa damu ya Yesu, ina hukumu mkosa mashahidi wa uongo, ina hukumu mkosa anayekuja kinyume na mapenzi ya kukuletea mashtaka ya uongo, ina hukumu mkosa kwa jina la Yesu. Oh, kapate haki yako.
Ukapate haki yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukaipate haki yako. Haijalishi wamesimama, haijalishi wamenao ni wengi kiwango gani, lakini kwa mamlaka ya jina Yesu leo naitamka katika jina la Yesu, ila ulimi ulio katika hukumu juu yako leo na hukumu mkosa katika jina la Yesu. Huo ulimi sema kwenye hukumu, ina hukumu mkosa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi mashahidi wa uongo, haijalishi watu wa uongo waliotengenezwa kinyume chako, leo nina hukumu mkosa, na hii imekuwa kwa imani, imesimama kwa imani, imetimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mungu ajifunue kwako, ajidhihirishe kwako chochote ambacho shetani amekunyang'anya kwa hila, katika hukumu, katika jina Yesu ina hukumu kwa mkosa katika damu Yesu. Huu ndio urithi wako, hii ndio haki yako kwa Bwana. Ipokee hiyo haki leo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo haki leo kwa damu ya Yesu. Pokea hiyo haki leo, upokee hiyo haki. Ni haki yako ya msingi, ni urithi wako kwa Bwana, ukaupokee kwa jina la Yesu. Na watu wote waseme amen. Kama unafuatilisha mafundisho haya na hujaokoka kiroho, huna haki ya msingi, maana nasema kwamba kuna itifaki ya kiroho inayosimama. Anasema na huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana unatoka kwangu, asema Bwana. Kwa kama hujaokoka na unatamani Bwana ajifunue kwako, basi ungana nami, nitakuongoza maombi ya sala ya toba ili uwe na urithi. Anasema kwamba na huo ndio urithi, huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki inatoka kwangu, asema Bwana. Kwa hiyo kama hujaokoka na umeguswa na hili somo, unatamani ujiconnect na haya maombi, acha nikuongoze sala ya toba. Sema: E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kwenye madhabahu yako yenye damu ya Yesu, ninaomba toba dhambi zangu zote ambazo nimezifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. E Mungu uliye hai, naomba unisamehe dhambi zangu zote, naomba unioshe kwa damu ya Yesu, unitakase na uovu wangu wote, unioshe na udhalimu wangu wote, nikapate neema na kibali kipya machoni pako. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu kwa damu yako, ulifute jina langu kwenye kila vitabu vya ukoo nilikoandikwa. Damu Yesu ilifute huko. E Bwana Yesu, mkono wako uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, niwe sehemu ya warithi wa ahadi za Mungu kwa kupitia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa damu ya Yesu naomba unihamishe kutoka ufalme wa giza ukaniingize katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Katika jina la Yesu ninaamini nimeokoka, na kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Amen, amen. Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akutunze ukaona utukufu wa Mungu. Amen.